Yes, tunaanza training yetu rasmi na ikiwa ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 7, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na popote pale ulipo natambua sana mchango wako. Kwa hakika naamini kuwa mafanikio makubwa yanajengwa kwa utayari na kwa kuamua na si kwa kusema zaidi. Baada ya kusema haya, kuna salamu yetu ambayo huwa tunapenda sana kuitumia na hii inaitwa mantra. Yaani ni salamu ambayo ukiwa utaitumia asubuhi wakati unaamka na ukapangilia maendeleo yako vizuri, kwa hakika utayaona maendeleo makubwa sana katika wakati unaokuja. Na yenyewe inasema hivi: unashika mkono wako wa kulia, unashika sehemu yako ya moyo, unanifuatisha: mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Hii ni mantra. Mantra maana yake nini? Mantra maana yake ni ustawi wa kiroho kulingana na maisha ya kidunia tunayoishi. Utakuja kuona kuwa watu wengi tunayakosa maendeleo kwa sababu tu hatuna mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo tukiikosa mantra, hakuna kitu kitakachoweza kuendelea. Utakuta mtu anahangaika anatafuta maendeleo, lakini ukiangalia maendeleo yake yeye na imani yake yako hafifu sana kiasi kwamba hana uwezo wa kupata maendeleo katika kadhia zingine ambazo zinamsumbua kupata maendeleo hayo. Baada ya kusema hayo, tunaanza training yetu rasmi na leo tutaangalia katika kipengele kinachosema wapi unakosea kupata maendeleo. Maendeleo ni nini? Maendeleo ni hisia unayoipata baada ya kupambana kwa kipindi kirefu. Hiyo ndio maana halisi ya maendeleo. Maendeleo yanapimwa katika nguzo kubwa za aina nne, ingawa sisi tunaijua moja tu ambayo ni pesa. Pesa ni sehemu moja tu ya maendeleo. Sehemu kubwa tatu za maendeleo ni spiritual wellness, ni afya yako ya kiroho. Hii ni sehemu ya kwanza ya maendeleo. Ikiwa mtu anayetafuta maendeleo na katika upande wa spiritual wellness hayuko sawa, atapata sana tabu kuyapata maendeleo. Na sehemu ya pili ni financial growth, ni upande wa maendeleo yako katika fedha. Fedha inaamua maendeleo yako yaweje, jinsi gani unaibeba hisia yako ya kifedha. Na ya tatu ni physical wellness, ni afya yako ya kimwili. Tunataka maendeleo, lakini ukiwa huna maendeleo ya kiroho, huna maendeleo ya kifikra, kifedha na huna maendeleo ya afya, ni ngumu sana kupata maendeleo yale ambayo unayataka wewe. Alafu namba 4 ni mindset shift for success, ni namna ya kubadilisha fikra zako katika upande wa uelekeo wa maendeleo yanapotakiwa kwenda. Watu wote walioendelea katika tasnia na maendeleo yote ya kidunia wana nguzo moja ambayo inaitwa focus. Wanaweka vitu katika mahali ambapo wanalazimisha uwezo wao wa kifikra kufikiria hapo, wana focus. Na watu ambao hawajaendelea katika maeneo mbalimbali ya kidunia hawana focus, maanake wana kitu ambacho kinawafanya wasiweze kuona kwa uhalisia wanachokitaka ni nini katika maendeleo. Lakini haijalishi uko katika hali gani, ukiwa na hizi nguzo kubwa nne: maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kifedha, maendeleo yako ya afya na maendeleo yako ya kifikra, wewe lazima utapata maendeleo. Lakini bila kusahau kuna kitu kinachoitwa success is only reserved for the searchers. Mafanikio yamefichwa kwa wale watu wanaoyatafuta tu. Ikiwa mtu atakuwa yuko mahali fulani anataka maendeleo, hawezi kuyapata, lazima afanye movement. Kama vile tunavyoona asubuhi jua linahama, kama tunavyoona asubuhi, usiku mwezi unahama, kama tunavyoona mchana vitu vinavyotembea, watu wanatembea, viumbe vinatembea, ndege wanatembea, kuna movement, bahari inatembea, there is a movement, kuna movement tunaiona. Lakini sisi tunayotaka maendeleo tunashindwa kuwa na hizo movement. Unajiuliza, unayapata vipi maendeleo kama hauna movement? Kwa hiyo maswali yote anayotafuta mtu katika maendeleo yamejificha katika kutafuta, na kama utatafuta kwa hakika utayapata. Tunaanza sasa kipengele A, wapi unakosea katika maendeleo? Kipengele A kitagusa katika upande wa kiroho. Maneno yapi unayoyasema pale unapokuwa umeamka asubuhi? Kuna sauti inakuwa inaongea katika nafsi yako. Ni sauti gani unaisikia? Hii sauti ina maana kubwa sana. Kuna watu wakiamka asubuhi, unakuta mtu ameamka amechoka kweli leo. Umeiona ile? Leo bwana, hata ningepumzika. Unaona hizo? Hizo ni sauti za kiroho ambazo mtu anajinenea mwenyewe, kwa hakika zinaenda kufunga maendeleo yake ya hiyo siku nzima. Maendeleo ni dude fulani likubwa hivi, Lakini linaanza kwenye dakika, linakuja kwenye masaa, linakuja kwenye masaa, alafu linakuja kwenye siku. Kwa hiyo hili lidude likubwa la maendeleo limefungwa katika hiyo extension, katika huo mnyumbuliko. Kwa hiyo ikiwa utashindwa kuheshimu na kuthamini dakika moja tu katika lisaa utakalokuwa nalo, hautaweza kuheshimu miaka 20 ambayo atakayokuwa amekubariki Mungu kuishi katika dunia. Hautaweza kuiheshimu. Ndio maana watu wenye mafanikio wanaangalia sana wanachokisema katika nafsi zao, hasa wanapoamka asubuhi. Kile unachokinena katika nafsi yako unapoamka asubuhi kitaamua uwezo wako wa maendeleo kwenye dakika, lisaa ama mwaka katika kipindi kinachokuja. Kwa hiyo anza kuwa na tabia. Unapoamka asubuhi tu itumie ile mantra tunayoisema ambayo ni mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie. Hii itakufanya uweze kujinenea mema wakati unaamka asubuhi mapema kabisa. Unaona jamani? Kwa hiyo ukishafanikiwa kufanya hivyo, tunakuja kipengele namba 2 hapo hapo katika mahusiano yako ya kiroho. Neno gani huwa linakutoka wewe unapokuwa umekasirika? Kwa mfano, kaja mtu kakukasirisha hapo sasa hivi. Eh? Kaja mtu kakukasirisha sasa hivi. Wewe ni neno gani ambalo huwa linakutoka unapokuwa umepokea zile hasira? Hili neno ambalo litakalokuwa linakutoka ukiwa umepokea hasira linaweza kuathiri kwa asilimia zaidi ya 100 maendeleo yako. Unakuta mtu akikasirishwa, we mpumbavu nini? We mjinga nini? We nini? Linamtoka tusi. Lile neno analojinenea wakati amekasirika ndio linaamua hatima ya maisha yake wakati hajakasirika. Kwa nini nasema hivyo? Vitu ambavyo vimejificha ndani yetu vina maana kubwa zaidi kuliko ambavyo vinaonekana nje yetu. Waswahili wana msemo wao unasema hivi, ukitaka kuujua mti angalia matunda yake. Kwa hiyo ikiwa matunda yataashiria mti ulivyo, matunda ya mtu anayoyatoa ndio maneno yake anayoyatoa akiwa amekasirika. Yale maneno anayoyatoa akiwa amekasirika ndio yataashiria yeye yupoje. Naelewa mfano? Kwa hiyo anza kuchunga sana kauli zako unapokuwa umekasirika, na hii itaamuliwa kutokana na imani yako ya kiroho. Kwa hivyo katika nguzo hizi mbili za upande wa imani yako ya kiroho tunaangalia maneno gani unayojinenea unapoamka asubuhi, maneno gani unayojinenea unapokuwa umekasirika. Hapa tutakuwa tumefuzu na kupata asilimia kadhaa za kukuza imani zetu. Hatuwezi kuyapata maendeleo kama imani zetu za kiroho haziko sawa. Tusiongopeane kabisa. Unaweza ukaona umepata maendeleo, lakini umeipata laana kubwa sana katika dunia. Maendeleo ya kweli yanapatikana kwanza kwa kuwa na imani mzuri katika upande wetu wa kiroho. Kipengele B, pesa ina maana gani kwako? Wapo katika wataalamu walisema hivi, money is just a tool. It can take you wherever you want, but it can never replace you as a driver. Pesa ni kifaa tu chaweza kukupeleka popote unapopataka wewe, lakini kumbuka, pesa haiwezi kubadilishwa na wewe. Maana yake wewe unapaswa uwe mbele, alafu pesa iwe nyuma. Kiwango chako cha kuipata pesa kitapimwa na kiwango chako cha imani yako ya kuielewa pesa. Unaelewana hapo? Kwa hiyo hauwezi kuwa na mustakabali mzuri wa kifedha endapo haujaielewa pesa kwako ina maana gani. Ikiwa itakuendesha, hakuna mafanikio. Ikiwa utaiendesha, itakupa mafanikio. Kipengele namba 1 katika pesa ina maana gani kwako? Thamani gani ya pesa unaitaka? Kila mtu ana namba yake. Everyone has a numbers. Kila mtu ana namba. Wewe namba yako ni ngapi ya pesa unayoitaka? Mpaka maisha yako yote ya dunia ikiwa yameisha, unaitaka kiasi gani? Kiasi gani cha pesa unafikiri ukikipata kila mwezi na kila mwaka kitakufanya uweze kuishi maisha unayotaka ya ndoto zako? Lazima uwe na namba. Angalia ndoto zako, angalia mahitaji yako na angalia ulipo kwa sasa. Alafu piga hesabu zako. Nitaanza kupata kiwango gani katika mwezi? Nitaanza kupata kiwango gani katika wiki? Nitaanza kupata kiwango gani katika siku? Ili niweze kuishi maisha gani? Ikiwa wewe unazitafuta tu, pesa hazina mwisho. Utatafuta pesa na hata kama itakuwa ni namba kiasi gani imefikia, hautakuwa na maendeleo makubwa katika maisha yako, kwa sababu utakuwa wewe ni mtu unaendeshwa na pesa na si wewe unaiendesha pesa. Kwa hiyo anza sasa kuweka utaratibu wa kujua ni kiasi gani cha kifedha unachokitaka katika dunia hii.
Ni muhimu sana. What the amount of money you want in this life, ambacho hicho kiasi ukikipata au ukiendelea kukipata kitakufanya uweze kuishi, ili kuondoa kile kitu kinachoitwa greediness, tamaa. Tamaa mbele, mauti nyuma. Utakuta watu wengi wanaishi katika maisha ya tamaa, hawana kikomo, wanataka, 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 wanataka. Mwisho wa siku maisha yanabadilika, yanakuwa machungu, yanakuwa mabaya, yenye ghadhabu na gharama kubwa. Kipengele namba B, katika pesa ina maana gani kwako? Ya kwanza tumeshaona thamani gani ya pesa unayoitaka. Ya pili ni kwa nini unaitaka hiyo pesa? Tushajua thamani unayoitaka ya pesa. Kwa nini unaitaka? That's a big question. Why do you want that money? Kwa nini unaitaka hiyo pesa? Ikiwa swali lako la pesa unayoitaka ni shilingi ngapi na haujui kwa nini unaitaka, bado itakuwa haina maana hiyo pesa. Hautakuwa umejua thamani ya pesa. Lakini swali la tatu linasema hii, ni njia zipi za kuipata hiyo pesa? Tushajua unataka shilingi ngapi, tushajua kwa nini unaitaka. Je, ni njia gani utakayoitumia kupata hiyo pesa? Tuna maeneo makubwa matatu ambayo yanaweza kutusababisha sisi tukapata pesa. Na hii ya kwanza tunaita fixed asset. Ni asset ambazo ziko mahali zinazoingiza pesa. Ya pili ni kwa kutumia cash flow, kwa kutumia biashara ambayo inaingiza pesa na kutoa. Lakini ya tatu ni kwa kutumia leverage, kwa kutumia mfumo wa biashara ambao unaweza ukafanywa na watu wengi na wewe ukapata faida mpaka mwisho wa dunia itakapoisha. Wewe unataka upate pesa yako kupitia mfumo upi? Unataka kupitia cash flow? Unataka kupitia leverage au unataka kupitia fixed asset? Je, ni kiwango kipi cha kuanza katika sehemu zote? Fixed asset maana yake uwe na eneo linalozalisha mashamba, viwanda, eh? Cash flow maana yake uwe na biashara inayozungusha pesa, biashara ya kuuza na kununua, aidha ni vitu kwa jumla ama ni vitu supplier. Lakini ya tatu ni leverage. Leverage ni mfumo wa biashara ambao wewe una uwezo wa kuanza katika gharama ndogo sana, na uzuri wa mfumo huu wa leverage unakufanya uianze biashara katika muda wako wa ziada. The power of residual time, nguvu ya muda wa ziada, residual time, time fulani ambayo kama ya kijinga hivi, eh? Au the power of part time, nguvu ya muda wako wa ziada. Ni biashara ambayo leverage unaweza ukainvest only 1 to 3 hours per day na ikakupa maendeleo makubwa sana katika wakati unaokuja. Lakini ziko tofauti sasa, inabidi uzijue. Fixed asset ina tofauti gani? Fixed asset investment yake sio chini ya milioni 50 mpaka milioni 100 kwenda juu. Cash flow investment yake sio chini ya milioni 20 kwenda juu. Lakini leverage system startup yake ni kuanzia 160,000 kwenda juu. You can see that. Kutoka milioni 100 au 50 kwenda milioni 20 kwenda 160,000. You can see that. Kwa hiyo mifumo yote ya biashara ina starting capital yake. Capital ya kwenye fixed asset milioni 50 mpaka 100 na capital ya cash flow business milioni 20, lakini capital ya leverage business ni shilingi 160,000 tu za Kitanzania. Na huu ndio mfumo ambao hata mimi nautumia katika kutengeneza faida yangu au kiwango changu cha maendeleo katika muda wangu wa ziada. Kwa hiyo lazima ujue pesa ina maana gani kwako. You have to know it. Then tunakwenda kwenye kipengele C. Siri mbili ambazo ni nguzo kwa ajili ya kujilinda na afya yako. Ziko siri mbili. Hizi siri mbili ukizijua, wewe utakuwa ni mtu mwenye maendeleo makubwa sana kiafya. Kwa hiyo tumeshaangalia maendeleo ya kiroho yanatengenezwaje, tumeshaangalia maendeleo ya kifedha yanatengenezwaje, sasa tunaangalia maendeleo yako ya kiafya yanatengenezwaje. Mbio zote unazokimbia za kutafuta pesa, ikiwa afya yako ndugu yangu haiko sawa, hiyo pesa itakuwa haina maana yoyote. Itaishia tu kwenye bima na wataifurahia watakaokuja baada yako. Kwa hiyo ziko siri mbili za kujilinda na changamoto mbalimbali za afya. Siri ya kwanza ni chakula chako. Unakula ukiwa na njaa au unakula kwa sababu una tamaa? Wanasema hivi, ikiwa hautaweza kucontrol kitu kinachoingia katika tumbo lako, basi hautakuwa na uwezo wa kucontrol kitu kinachotoka katika fikra zako. Nairudia tena hii. Ikiwa hauna uwezo wa kucontrol kinachoweza kuingia katika tumbo lako, hautaweza kucontrol kitakachotoka katika fikra zako na hautaweza kucontrol kitakachochakatwa katika fikra zako. Obeys Kuongezeka kwa uzito wa mafuta usio wa kawaida ndio chanzo cha magonjwa yote tunayoyaona duniani. Kwa hiyo chakula chako kitapima afya yako ya miaka 2, mmoja, miezi 6, siku 10 baadaye zitakuwaje. Namba mbili ni muda wako wa kulala, resting time. Mashine zina muda wa kupumzika, wanyama wana muda wa kupumzika, mwezi una muda wa kupumzika, jua lina muda wa kupumzika. Wewe una muda upi wa kupumzika? Kupumzika kunagawanyika katika sehemu kubwa za aina mbili. Kupumzika kunagawanyika kwa wewe kustafu kwanza kabla ya muda wako wa kustafu, yani kustafu kabla ya umri wako, hiyo maana ya kwanza. Na kupumzika kuna maana ya pili ambayo ni muda wako unaotumia katika kulala. Mtu ambaye amefikisha miaka 35, mtu ambaye amefikisha miaka 45, alafu ametengeneza kiwango cha flow ya pesa inayoweza kumsaidia kuishi maisha yake, huyu mtu tayari tunasema ameshapumzika. Maana yake hatumii nguvu tena kutengeneza kipato. Mtu ambaye ana ratiba ya usingizi ambayo kwa siku anapata sio chini ya masaa 6 mpaka 7, huyu mtu pia ana muda wa kupumzika. Ubongo ni kifaa ambacho kinatuma na kupokea taarifa katika mwili wa mwanadamu. Tunasema hivi katika saikolojia, brain is the only machine au is the only item au is the only organ that transmit and receive signals in the human brain au in the human body. Ubongo ni kifaa pekee kinachopokea na kutuma taarifa katika mwili, katika ubongo wake. Sasa usipolala, there is a way uta short temper, utasababisha changamoto ya kifikra ambayo inaweza ikakugharimu sana katika wakati unaokuja. Nikupe tu kwa taarifa yako kwamba ugonjwa wa Alzheimer, dementia na migraine, haya ni matatizo ya ugonjwa wa akili, na takwimu za WHO zinasema hivi, kati ya watu 10, watu 8 wana matatizo ya ugonjwa wa akili, aidha wana dementia, wana Alzheimer au wana migraine. Na magonjwa haya yote yanafungwa na kitu kinachoitwa uoga. Ukijiona unaanza kuwa na hofu ambayo si ya kawaida, unapokuwa pengine huna pesa, unapokuwa pengine huna kitu fulani, unapokuwa pengine huna jambo fulani, una uoga usiokuwa wa kawaida, angalia ndugu yangu, unaanza kutengeneza dalili za kwanza kabisa za matatizo ya akili. Uoga huu unaweza kumpelekea mtu kupata changamoto ya kupata usingizi, na yenyewe inaenda kufunga katika hisia za aina tatu. Unaanza kuwa na stress, unaanza kuwa na depression, unaanza kuwa na anxiety. Namba nne, ugonjwa unaoongoza kwa kuua watu duniani zaidi ni Alzheimer, ugonjwa wa kufubaa kwa neva za kichwani, ugonjwa wa kusinyaa kwa mishipa ya fahamu ya ubongo, ugonjwa hatari sana unaongoza kwa kuua watu duniani, namba nne sasa hivi. Na hatari yake kwa sasa hivi ugonjwa huu unawapata sana hata vijana. Vijana unawapata sana ugonjwa huu, vijana ambao wana umri chini ya miaka 30, chini ya miaka 25 unawapata sana ugonjwa huu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na uraibu wa kutumia mitandao ya kijamii vibaya. Kwa hiyo mapumziko yanagawanyika sehemu kubwa mbili: kupumzika kwa kutafuta kiwango cha fedha ambacho wewe sasa umeshakipata kinakusaidia uendeshe maisha yako, kupumzika kwa kiwango cha muda wako wa usingizi kinachoweza kukusaidia wewe uweze kupata utulivu wa fikra ili kuyatengeneza mafanikio makubwa unayoyataka. Tunahama hapo, tunakwenda kipengele D, saikolojia ya ushindi. Ushindi jamani, una saikolojia yake, na ukishindwa kuipata hii saikolojia au philosophy of winning, utakuwa ni mtu ambaye unateseka sana na maendeleo, kwa sababu hautakuwa unaelewa kwamba unashinda au ushindi. Na kushinda sio mwisho wa matokeo. Kushinda ni sehemu ndogo tu ya hatua unayoipitia kwa matokeo. Kwa hiyo lazima ujue saikolojia ya ushindi inasemaje. Hapa nitakupa vipengele vyake. Hii ni story kidogo nitakuhadithia ya mwanajeshi ambaye alikuwa ni jemedari mkubwa sana katika maendeleo ya kivita. Aliwaita makapteni wake pamoja na masajenti wake akawaambia, yako mambo ambayo tutaweza kuyafanya yakatufanya tuweze kuwa mashujaa katika vita, lakini ili tujue vita yetu ina maana gani, ni lazima tujue udhaifu wa adui yetu na tujue udhaifu wetu ni upi.
Lakini pia lazima tujue ubora wetu na ubora wa adui yetu ni upi. Ili uweze kushinda, kuwa na saikolojia ya kushinda, inabidi ujue ubora wako ni upi na ujue udhaifu wako ni upi. Hivi vyote vitapima kiwango cha ushindi wa adui yako na kiwango cha kushindwa kwa adui yako. Ukishindwa kujua udhaifu wako ni upi na ubora wako ni upi, saikolojia ya ushindi itakutoa knockout, itakupiga. Utakuwa ni mtu ambaye kila siku unalala na majonzi. Kwa hiyo lazima uijue saikolojia ya ushindi ikoje. Jua udhaifu wako. Wewe una udhaifu gani? Una udhaifu kwenye kutengeneza contact, kwenye kusave namba za watu wapya. Una udhaifu katika kusearch, kuangalia biashara zinakwendaje. Una udhaifu katika kuangalia maisha ya kesho yakoje. Una udhaifu katika kuongea. Una udhaifu katika kujielezea. Udhaifu wako uko wapi? Haya, tuende kwenye ubora. Wewe ubora wako ni nini? Una ubora pengine kwenye kufanya jambo gani ambalo wewe kwako unaona hili ni rahisi? Jambo bora kulifanya kwako au jambo unaloweza kulifanya kwako ni lile unaweza kulifanya bila kufikiria sana. Yaani unalifanya tu, hilo halikusumbui. Sasa angalia majambo gani madhaifu unayoyafanya yatakayoweza kukupeleka katika ushindi au kushindwa, na mambo gani bora ambayo unaweza kuyafanya yakakupeleka kufanya maendeleo au kushindwa kupata maendeleo. Hili ni jambo muhimu sana. Katika sehemu hii saikolojia ya ushindi tutaangalia vipengele vikubwa, kipengele kikubwa kimoja tu kwa leo ambacho kinasema hivi: lazimisha akili yako kuona zaidi ya hatua moja. Hii tunaita moves. Command your brain to see more than one move. Mfano, tunajua mtoto anapoanza kindergarten, akishatoka kindergarten anaelekea wapi, si ndio? Lakini tunajua akishatoka kindergarten au nursery anaelekea wapi. Tushajua akishatoka nursery pia anaenda wapi. Akitoka hapo anapoenda anaenda wapi? Katoka nursery tunajua anaenda primary. Akitoka primary tunajua anaenda sekondari. Akitoka sekondari tunajua anaenda advance. Akitoka advance tunajua anaenda college. Akitoka college tunajua anaenda katika maendeleo mengine. Tunazijua movement ngapi? Nursery tunaijua, primary tunaijua, secondary tunaijua, advance tunaijua, chuo tunaijua. Kwa hiyo tunazijua movement tano ambazo hizi ni za uhakika, mwanafunzi yoyote lazima atazipitia. Je, wewe katika hatua zako za kimaendeleo unaona hatua ngapi? Mfano, umefikiria wazo la biashara. Baada ya kufikiria wazo la biashara, nini unachofikiria kinachofuata? Baada ya kufikiria kinachofuata, nini unafikiria tena kinachofuata? Baada ya kufikiria kinachofuata, nini unafikiria tena kinachofuata? Nini una movement tano. Inatakiwa uweze kuona movement tano za hicho unachokifikiria. Kwa mfano, upo katika biashara ya tunasema nini? Let's say capital gain investment au biashara ambayo tunasema ni ya fixed asset. Pengine una shamba linazalisha vitu au una kakiwanda kanazalisha pengine sabuni. Je, baada ya kuwa na hicho kiwanda cha kuzalisha sabuni, sabuni zako utazizalisha kwa gharama gani? Sabuni zako utazipeki katika hali gani? Sabuni zako zitakuwa na quality gani? Sabuni zako utamuuzia nani? Sabuni zako utazipeleka eneo gani? Sabuni zako zitauzwa gharama gani? Vipi sabuni zako zikishindwa kuuzwa, zikishindwa kufanya vizuri, zikishindwa kuwa bora? Maana yake hizo ni movement nane natakiwa uzione. Ukija kwenye cash flow business, biashara ya dukani labda unauza vitu na kununua. Haya, bidhaa zako zitakapokuwa zimekaribia expire date utauzaje? Bidhaa zako zitakapokuwa hazipo kwenye expire date unaziuzaje? Bidhaa zako unazishindanishaje sokoni na maduka mengine? Bidhaa zako unategemea kumuuzia nani zaidi? Bidhaa zako unategemea ziweze kuwa zinaonekana maeneo gani zaidi? Movements tano. Haya, tunakwenda katika leverage business, biashara ambayo unaweza ukaifanya wewe lakini pia ukashirikisha na watu wengine wakaifanya, na wewe ukaendelea kupata faida na wale wakapata faida mpaka mwisho wa maisha ya dunia. Je, unapomsajili mtu katika biashara hiyo au kumuexpose katika fursa hiyo ya biashara ambayo inaanza kwa 160,000 tu kama tulivyosema, wewe unategemea mtu huyu kujifunza nini? Je, mtu huyu anayeingia katika biashara hii anapaswa kufanya nini? Je, mtu huyu baada ya kuanza kufanya biashara hiyo anategemea kuona nini? Je, mtu huyo baada ya kuanza kuona vitu hivyo anategemea vitampeleka wapi? Vyote hivyo, hizo ni moves, lazima uzijue. Sasa utakuja kuona changamoto tunayoipata, na ndio maana tunakuwa tunashindwa sana katika vita ya maendeleo, ni kwa sababu tu tunashindwa kuziona movements zaidi ya tano katika kitu kinachofuata. Umefanya invitation, umealika watu, umefanya presentation, wameanza biashara, wamewashirikisha, wamesupply, wamechukua items, wameanza kuziuza sehemu. Haya, what is then? Nini kinachofuata baada ya hapo? Kwa utakuja kuona tukizikosa movements zinazoweza kutarajiwa baadaye chini ya tano, tunapotea katika maendeleo. Kwa Kwa hiyo anza kuilazimisha akili yako kuona zaidi ya hatua moja ya maisha. Upo chuo umemaliza, upo chuo unasoma, upo chuo unafundisha, upo mtaani unafanya shughuli, uko mtaani unafanya. Je, maisha yako ya miaka 3 5 yanakuwaje? Lazima uone hizo movement, unajiona uko wapi wapi wapi, unajiona unaelekea wapi wapi, unajiona unafanya nini nini nini. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo kwa hakika ili uweze kuwa ni mtu ambaye unapata maendeleo lazima uviangalie. Na mada yetu ya leo ilikuwa inasema wapi unakosea kupata maendeleo. Haya ni maeneo makubwa manne ambayo yanaweza kukufanya uweze kushindwa kupata maendeleo. Na la kwanza ni mahusiano yako ya uko wewe na kiroho, ambapo tumeangalia maneno gani unayosema unapoamka, lakini maneno gani unayosema unapokasirika. Na eneo la pili ni katika eneo la maendeleo yako ya kifedha. Ni pesa kiasi gani unayoitaka kwako wewe, unataka kiasi gani cha pesa, na hii thamani ya pesa unayoitaka wewe kwa nini unaitaka? Lakini tukaangalia pia ni njia zipi utakazotumia kuzipata. Na sehemu C tukaangalia katika upande wa maendeleo ya kiafya, siri mbili za afya, moja ipo katika upande wa chakula na nyingine ipo katika upande wa kupumzika. Lakini sehemu D tukaangalia saikolojia ya ushindi. Ili mtu aweze kushinda anatakiwa na saikolojia gani? Saikolojia moja, na hii ni katika mindset shift for success, namna ya kubadilisha uwezo wako wa kifikra katika upande wa maendeleo, na hii inaitwa lazimisha akili yako kuona zaidi ya hatua moja. Force your brain to see more than one step ahead, one movement ahead. Akilazimisha hiyo akili yako iweze kuona hivyo. Bila hivyo ni ngumu sana kuweza kuyapata maendeleo katika wakati huu na katika wakati unaokuja. Baada ya kusema hayo, kipindi chetu cha leo kilikuwa ni wapi unakosea kupata maendeleo. Anayeongoza kipindi hiki ni mimi mbele yako Mbaraka Mbwambo, ni International Networker, Business and Wellness Coach, nasaidia watu kuweza kuboresha afya zao, kujilinda na changamoto mbalimbali, lakini pia ni mshauri na mwalimu katika upande na kadhia ya biashara. Ikiwa unahitaji kupata maswali au kitu ambacho hujakielewa tofauti na hapa ambapo jinsi nimekifafanua, basi unaweza kutembelea katika kurasa zangu za Instagram, YouTube. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel, lakini maswali pia nitayaweka pale, na kama una swali lako lingine tofauti ambalo unafikiri ungependa kujua katika hizi nguzo nne, unaweza ukalituma kupitia namba zangu ambazo ni 0685 618784. Bila kusahau kipindi hiki kitakuwa recorded na kitakuwa katika ukurasa wako wa YouTube ambao ni Mbaraka Mbwambo. Utaipata pale rekodi yako hii ya dakika 30. Ni dakika 30 za moto za kuyatengeneza maendeleo. Baada ya kusema hayo, ni kuruhusu tu ufungue maiki yako ili uweze kufatana na mimi katika dua hii, tufunge kipindi. Mkono wako wa kulia, mimi ni mshindi, mimi ninaweza,
Mimi ni mshindi. Mimi ninaweza.
Mimi ninaweza.
mimi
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 sitakata tamaa.
sitakata tamaa.
sitakata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Amina sana. Kipindi chetu cha kesho tarehe 9 mwezi wa saba kitasema hivi: siri ya kujua uwezo wako, na tutaangalia maeneo makubwa manne: maombi yanayobadilisha uwezo wako katika upande wa kiroho, lakini B tutaangalia uvumilivu na maendeleo katika upande wa kifedha, na C tutaangalia acha uzembe, toa nyama uzembe katika upande wa afya, na D tutaangalia kanuni ya kuanza mapema. Hii ni katika upande wa mindset shift. Kwa hiyo usipange kukosa katika kipindi cha kesho, na Mungu akubariki sana. See you there champion. Bye bye.
Asante.
Amen.
Bye.
Bye.